Ili ligi iendelee kukua, lazima tukubali mabadiliko na mabadiliko katika nyanja ya kiuchumi, kwa sababu ukifuatilia kwenye miaka tuseme miaka 15 nyuma, kwenye ligi ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye alikuwa analipwa hata milioni 10, kulikuwa hakuna. Wengi ndio hivyo, milioni 1 ndio mchezaji kalipwa hela nyingi, laki laki zilikuwa nyingi. Lakini kila baada ya siku tunavyozidi kwenda, wachezaji wanavyozidi kulipwa hela nyingi, ndio tunapata wasaa wa kuendelea kusajili wachezaji wengi wenye ubora mkubwa na kuifikisha ligi yetu kwenye ubora huu ambao tunatamani tuione, kufikisha vilabu vyetu kwenye ubora huu ambao tunataka tuone. Leo hii tunaimba tunataka tuingie katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unamuuza Stephane Aziz Ki kwenye kikosi chako, unatoa wachezaji wenye ubora mkubwa kwenye kikosi chako, utafikaje? Hiyo njia ni njia ya wapi? Yule yule ambaye unaenda kushindana naye ndio yule ambaye anakuja kumchukua Stephane Aziz Ki, anakuja kumchukua Fiston Mayele kwenye klabu yako, afu wewe kesho ukashindane naye. Unafikiri kuna njia ya kupita hapo?
Ngumu.
Ni kitu ambacho hakiwezekana. Nadhani tunaendelea. Kama mtu atalipwa milioni 50, itafikia hatua atakuja mtu bora zaidi anakuambia mimi siwezi kubali milioni 50, nataka milioni 60.
Sawa sawa. Bwana.